Ya. Unaona hapa ni jamaa anajiita Mombasa Birdman ambapo anapingana na yule anaitwa Nairobi Birdman.
Yeah. Good boss.
Unamwona ndio huyu hapa, ndio huyu hapa naye anavuga kunguru.
Aribuda, Aribuda, Aribuda internet.
Eh. Aha, anaitwa Tulia.
Aribuda, Aribuda internet.
Yeah.
Oh, bro, waweza sema neno moja kuhusu hii mnyama ana ndege, huyu ndege yenye unavuga?
Yeah. Naweza kusema sisi ni wanyama wa porini, tunapendwa na wanyama. Sisi sio makunguru na wengi wamesha anya. Mimi napiga zangu flow, mama ngine natujua, wanasema shikamo, wakija nashika mbo. Ha, wameshachoka maisha yetu kila tu dua. Anayetupenda Mungu Baba tuweze kuzingua. Tunapita kila kona, kila engo, naongelea mnyama na inaziba pengo. Ananipenda na mimi nampenda, wala huyu sio kuku, ni mnyama wa porini kama mimi ndo simba na nita King Lion. Rest in peace Mombasa sema nitakukumbuka. Mimi ninasema na walai nisha up akia Mungu, siwezi kufa bila mapesa. Toka Bongo mpaka Kisumu, Naivasha na kote nitaipata wana ninaisaka. Huko Mombasa, tuko Nairobi, bado Naivasha na bado naisaka. Nitazishika shilingi, mimi ndo dingi, hauwezi jua maana mimi riziki mafungu. Mafungu saba langu bado la sita, ipo siku nitazipata na wengi wataziona hizi freestyle bwana, bila hata beat, na nikiwekewa beat nazidi kumada hit.
Na sasa bro, hii ndege yako umekaa nayo kwa muda gani?
Yeah. Hii ndege yangu hii na 1 week.
Una one week. Sasa ishakuzoea
Si mwana ametulia nini, haina shida.
na inakuraje ukiwa nayo hivyo?
Huyu ndege anakula nyama, huyu hali kitu kingine.
Ama samaki, ama samaki.
Kwa hivyo wewe ndo unaitafutia nyama ili ikule.
Nyama mbichi ama samaki.
Vindege vindege anakula nyama, samaki.
Sasa kuna jamaa anatoka Nairobi anajiita Nairobi Birdman.
Anajiita Nairobi.
Anavuga pia ndege kama anatembea na ndege watatu kwa kichwa, mmoja hapa kwa bega, mwingine hapa.
Oh.
So na wewe umepatikana pia nawe unavuga ndege tena unatoka eneo la Mombasa.
Ndio.
Waweza mpa message gani ule mwenye anavuga ndege huko Nairobi Birdman?
Yeah. Yeah.
Waweza mpa message gani?
Message yangu kwake, tupende wanyama kwa sababu wanyama waliumbwa na Mungu na sisi wote tuliumbwa na Mungu. Kwenye ubaya hatuwezi kuchanganya, ni sasa kuchanganya maji machafu na masafi. Acha afuge na mimi nafuga, lakini sisi wote tunafuga wanyama na sio huyu. Niko na wanyama wengi, niko na mbwa, niko na farasi, mpaka ngamia, wote mimi ndo naangalia, si unajua? Kwa hata huyu ndugu yangu huyo Nairobi Bill, mwambie ajitahidi kuwa na roho tu ya utu, kwa sababu hawa ni wanyama, roho ni ya kirasta, kwa sababu sio kila mnyama uliye naye uweze kuchinja wanapofikiria vibaya.
Billman.
Sisi tuna imani zetu, ndio maana tunafuga watu kwa vidude kama hivi. Lakini kwa asiyotambua hawezi jua, anaweza kuona kama ni uchawi, lakini hapana, hii ni maisha.
Watu wa Mungu leta hawa.
Unaona? Yeah.
Ah, poa bro, asante kwa interview yako.
Yeah.